Nikaona huyo mama amechomoka, amenitazama, nikaenda mpaka nikatukumia, na hakuna kitu kinaweza kunipata. Why? I'm a prayerful man.
Amen.
Praise God. Hakuna matata yoyote. Shetani atainua juu ya wewe, akafaulu kwa jambo lolote. Bwana Jehova Mungu aishie, lazima atakuinua. When you pray. When you pray. Akaomba mambo bora. Ibrahim alipoomba akawa na ai na akawa na nini? Na bendera. Akafanyaje? Akalitia jina la Bwana mahali pale. Alipolitia jina la Bwana mahali pale, alibarikiwa. Watu waliendelea kubaki na shida. Alibarikiwa. You want God to bless you. Lazima uombe. Inua madhabahu hai. Inua madhabahu hai tayari. Uwe na vyote mbili. Ila mahali unapofika itie jina la Bwana. Uone mafanikio, uone baraka, uone ushindi, uone kibali. Hata magonjwa yanatii maombi. Mimi nilikwambia nikigojeka hata ugonjwa huwa nauchekaka kwanza. Nacheka, unaweza sikia nimecheka, nimechekea ugonjwa na nimegojeka, niko hoi kweli kweli. Na siku nilinunua mara moja, binti yangu akapiga nduru sana, maana hanionaje nikikunywa dawa. Akauliza ni ya nani, nikamwambia ya kwangu mama. Akasema eh, anapiga nduru, anaita ndugu zake. Mpaka aliuliza mami, mami, kwa sababu anajua huu mzee huyu. Sasa ukiona anakunywa dawa huyu amezidiwa, ni kwenda anaenda. Na hizo dawa kwa sababu bibi yangu alipiga kelele akaitana kunywa, ikabaki pale pale na ikapona. Why? Be a prayerful man, be a prayerful man. The Lord will move every approach in your life. Ataondoa dhiki zote, mateso yote, magonjwa yote, taabu zote.
Amen.
Ni maombi. Eh? Wameimba wimbo mwingine wakaimba vizuri sana. Sio juju ni maombi. Sio juju ni maombi. Sio juju. Eh, ndio. Sio juju ni maombi. Wewe ni Yesu, kupitia kwa maombi, maisha yako itakuwa mema. Baraka zako zitarudi. Bali na kwenda Bwana wa dawa. Pigia Yesu makofi. Mtazamo tubariki. Haleluya. We have to pray, church. Ikiwa Mungu atatuinua katika kanisa hili, ikiwa Mungu atakuinua nyumbani kwako, ikiwa Mungu atainua watoto wako, lazima ujifunge kamba ya maombi. Jifunge kamba, mpendwa, omba.